Ya TAMISEMI na miaka 6, kwa hiyo nimeshafanya kazi miaka 30. Ninawakaribisha sana sana ili tuweze kushirikiana katika kazi tunayoifanya kuinua elimu katika nchi yetu. Na nichukue fursa hii kushukuru wathibiti ubora ambao ni wa mkoa huu wa Morogoro. Tumeshirikiana vizuri mpaka tumeweza kusajili shule kwa mwaka huu ulioisha 2020 mpaka Machi mwaka huu 2021 tumesajili shule mpya za sekondari 6 na shule za msingi 36 kwa ushirikiano wao. Nawashukuru sana.
Habari ya asubuhi jamani. Ndugu mgeni rasmi, meza kuu na wajumbe wote tulioko katika ukumbi huu, basi kwa asubuhi hii ya leo, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana asubuhi hii tukiwa wenye afya njema. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru mgeni rasmi kwa kuweza kufika na kulipa jambo hili uzito mkubwa pamoja na shughuli zake nyingi pale ofisini, lakini ametukimbilia haraka kuja kuungana nasi katika hafla hii. Afisa elimu ameshatukaribisha katika mkoa wa Morogoro. Mimi sina budi basi kuchukua nafasi hii kuwakaribisha katika chuo chetu cha Morogoro na katika ukumbi huu wa Father Franken. Na imani kuwepo kwetu hapa chuoni tutakuwa salama na tutafanya kazi vizuri hadi mwisho, tukimwomba Mungu atuwezeshe tulivyoanza salama tumalize salama. Karibuni sana, karibuni sana katika chuo cha walimu Morogoro. Asante.
Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote nipende kutumia muda huu kukaribisha kwa dhati wewe mhandisi na mwenyeji wetu katika mkoa wetu wa Morogoro. Nafahamu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu alikuwa aje aungane na wewe, lakini akasema serikali ni moja. Kwa maneno ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anasema serikali ni, kwa hiyo uko hapa pia wewe ni serikali. Maagizo utakayotoa hapa ndiyo wizara imetoa na ndiyo serikali imetoa. Nasema karibu sana. Kwanza kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa mafunzo haya muhimu kama afisa wa wizara hii, ambapo pia ndugu mgeni rasmi, vile vile napenda kutumia fursa hii kupongeza wewe mwenyewe binafsi, mkoa wako kwa kubali mafunzo haya kufanyika ambayo yanahusisha timu ya udhibiti ubora wa vitani wa vyuo vya ualimu, ambapo wajumbe wake ni pamoja na mkuu wa chuo na wakufunzi watano. Pia mafunzo yamehusisha wathibiti ubora wa wakuu wa kanda na maafisa wanaohusika katika kukagua vyuo vya ualimu. Nasema hongera sana na hongereni pia washiriki. Ndugu mgeni rasmi, idara yangu imeshirikiana na idara ya udhibiti ubora wa shule kuandaa mafunzo haya, lengo kuu likiwa ni kuwajengea uwezo watumishi hao katika kutekeleza kwa ufanisi majukumu yao hasa yahusuyo usimamizi wa taaluma vyuoni. Mkurugenzi wa Rasilimali na Utawala, kwa mujibu wa Standing Order toleo la 3 la mwaka 2009, anayo mamlaka ya kisheria ya kuwaendeleza watumishi wake kitaaluma, lakini ni mratibu wa mafunzo ndani ya wizara. Ndio maana nasi tunashirikiana na idara nyingine kuhakikisha kwamba mafunzo ya kitaalamu yanatolewa. Nasema naipongeza pia idara ya udhibiti ubora wa shule kwa kazi hii nzuri na adhimu. Hongereni sana. Ndugu mgeni rasmi, chimbuko la uhitaji wa mafunzo haya lilitokana na uchambuzi sababu za ufaulu usioridhisha wa wanachuo wa mafunzo ya ualimu kwa miaka 3, yaani mwaka 18, 19 na 20. Uchambuzi uliofanywa na idara ya udhibiti ubora wa shule ulitumia vyanzo vikuu vitatu: matokeo ya mitihani ya kitaifa kwa kozi zote za ualimu kwa miaka 3 mwaka Ripoti za tathmini za vyuo vya ualimu iliyowasilishwa na ofisi za kanda kwa miaka hiyo mitatu na taarifa kutoka vyuo vya ualimu kwa namna vyenyewe walivyotathmini kitaaluma kwa matokeo ya mwaka 18 hadi 19. Vyanzo hivyo vyote, ndugu mgeni rasmi, vilibainisha mapungufu yaliyopo katika usimamizi wa taaluma vyuoni, pedagogical leadership. Ndio maana ikaonekana ni vyema kuandaa mafunzo haya ili baada ya wana mafunzo haya kujengewa uwezo waweze kusimamia vyema taaluma na hatimaye kuinua kiwango cha taaluma kwa walimu darajani ambao ndio wanaotarajiwa kuinua ubora wa elimu. Ndugu mgeni rasmi, ni matarajio yetu kutakuwa na value for money, thamani ya fedha zilizotumika kuwafundisha wanafunzi hawa ndani ya siku 5. Tutarajie matokeo chanya ndani ya vyuo vyetu, tuweze kupata walimu wazuri, nguvu kazi ya kitaifa itakayoandaa matakwa ya serikali katika kuhakikisha kwamba nguvu kazi hii inakuwa na tija na ufanisi katika kuendeleza masuala ya elimu hapa nchini. Ndugu mgeni rasmi, nirudie kutumia fursa hii tena kukushukuru sana wewe binafsi, kwani baada ya kuona umuhimu wa mafunzo haya umeruhusu yafanyike, nami kama mratibu na msimamizi mkuu wa mafunzo kwa watumishi nikuahidi kwa niaba ya wana mafunzo kuwa tija ya mafunzo haya itaonekana kama ilivyokusudiwa. Nimesema tena value for money kwa mafunzo haya. Tutakaa kwa siku 5 tujifunze vizuri, lakini matarajio kuwe na tija ambayo mkirudi kule mtafanya kuidisseminate wenzetu na kukidhi matarajio ya wizara na serikali kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, baada ya maelezo haya mafupi, ninakuomba sasa uzungumze na hadhara hii na kisha utufungulie rasmi mafunzo yetu. Ndugu katibu tawala mkoa, karibu sana uzungumze na sisi, tuko tayari kupokea maelekezo yako, maagizo yako, na tutafanyia kazi kwa jinsi ambavyo tunavyoagiza. Naomba kushukuru sana na washukuru pia wana mafunzo na asanteni sana kwa mafunzo haya. Asante sana.
Ndio nasema kazi iendelee, kazi inaendelea. Basi wadhibiti ubora na yenyewe kazi leo nimewapa hiyo. Leo wakadhibiti matumizi ya hayo maneno mawili. Kazi inaendelea, kazi inaendelea. Ndugu zangu, najua nimetambulishwa sana, lakini nianze kwa kujitambulisha tena ili na mimi niwe sehemu ya nyewe wakufunzi. Bwana, mimi ni mkufunzi mwenzenu, naitwa Mhandisi Emmanuel Kalobelo, katibu tawala wa mkoa wa Morogoro. Niseme ukishakuwa kiongozi wewe ni mkufunzi. Sasa wote ni wakufunzi, ila madaraja yanatofautiana. Ukishakuwa na familia wewe ni mkufunzi, ila wewe ni mkufunzi katika ngazi gani? Ndugu zangu, leo hapa nimekuja kumwakilisha katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Naomba niende moja kwa moja kwenye yale ambayo ameweza kuyasema yeye. Na ndugu mkurugenzi msaidizi wa utawala na rasilimali watu, ndugu yangu Sebastian Inoshi, mkurugenzi msaidizi wa udhibiti ubora wa shule, ndugu yangu Mathias Mgula, wakurugenzi wasaidizi kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, afisa elimu wa mkoa wa Morogoro, mkuu wa chuo cha ualimu Morogoro, mwenyekiti wa mafunzo haya, waratibu wa mafunzo kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ndugu wawezeshaji, wana mafunzo, wageni waalikwa,
Waandishi wa habari, niseme tu mwandishi wa habari, hata kama wengine siwaoni, mabibi na mabwana, naomba niwasalimie katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana leo katika mafunzo haya muhimu katika udhibiti ubora wa shule. Pili, ninatambua kuwa mlikuwa mmemwalika Daktari Leonard Akwilapo, Katibu Mkuu wa Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kuwa mgeni rasmi kwenye ufunguzi wa mafunzo haya, lakini kutokana na majukumu mengine ya kikazi ameshindwa kuja, hivyo ameniomba mimi nije nimwakilishe kwenye ufunguzi huu na amewatakia mafunzo mema. Hivyo ifuatayo ni hotuba ambayo alikuwa anisome kwenu. Ndugu wana mafunzo, ninachukua fursa hii kuwashukuru wenyeji wetu na uongozi wa mkoa wa Morogoro ambao wametupokea vizuri na kutuhakikishia usalama wetu kwa muda wote wa siku 5 tutakapokuwa kwenye mafunzo haya. Aidha, ninawapongeza washiriki mliofika hapa kwa kupata fursa ya kushiriki mafunzo haya muhimu katika kuboresha taaluma vyuoni. Ni imani yangu kuwa mtashiriki kikamilifu katika majadiliano na hivyo kuibua hoja mbalimbali zitakazosaidia katika kuimarisha utendaji kazi na hatimaye kupata walimu bora ambao ndio hasa lengo la taifa letu. Ndugu wanafunzi, nichukue pia fursa hii kuwapongeza wawezeshaji ambao mmeteuliwa kuwezesha mafunzo haya. Natambua kuwa ninyi ni wawezeshaji mahiri na mtajitahidi kutenda kwa kiwango kinachotarajiwa. Ndugu wanafunzi, nilifahamishwa kuwa katika mafunzo haya mada zifuatazo zitawezeshwa. Mada ya kwanza ni dhana na umuhimu wa chuo kujitathmini. Mada ya pili ni uwezo wa timu kujitathmini na kushauri kuhusu mafanikio ya wanachuo katika mchakato wa ujifunzaji. Lakini mada ya tatu ni uwezo wa timu kutathmini ubora wa ufundishaji kwa ujifunzaji na upimaji mzuri. Mada ya nne itahusu uwezo wa timu kutathmini utekelezaji mtaala unaokidhi mahitaji ya wanafunzi. Mada ya tano ambayo inatarajiwa kufundishwa kutolewa hapa ni uwezo wa timu kutathmini ubora wa utawala na uendeshaji wa vyuo vya ualimu. Mada ya sita itakuwa ni uwezo wa timu kutathmini ubora wa mazingira ya chuo cha ualimu na matokeo yake katika ustawi, afya na usalama. Mada ya sita itahusu uwezo wa timu kutathmini ushiriki wa jamii katika uendeshaji wa chuo cha ualimu. Na mada ya saba ni ufuatiliaji na tathmini ya udhibiti ubora wa chuo wa ndani. Ni dhahiri kuwa mada hizo zinakidhi matakwa ya kiunzi cha udhibiti ubora wa shule kinachoelekeza shughuli zinazofanywa katika ngazi ya chuo katika kuboresha matokeo ya ujifunzaji. Aidha, mada hizo zitaimarisha uwezo wa mkuu wa chuo cha ualimu kutekeleza majukumu ya udhibiti ubora wa chuo kwa ufanisi. Ndugu wanafunzi, nimeambiwa pia kuwa mafunzo haya yatahusisha takriban wadhibiti ubora wa shule wakuu 11 wa kanda, wadhibiti ubora wa shule 76 wanaofanya tathmini katika vyuo vya ualimu, wakuu wa vyuo vya ualimu vya serikali 35 na wakufunzi 175 wanaounda timu za udhibiti ubora wa chuo wa ndani.
Ni mchanganyiko mzuri wa washiriki wa mafunzo ambao kwa umoja wenu mnapata fursa ya pekee katika kutafakari kwa pamoja namna bora ya kusimamia vyema taaluma vyuoni. Ndugu wana mafunzo, nichukue fursa hii kudokeza kuwa mwaka wa fedha wa 2021 kupitia mradi wa LENS, Wizara ilipanga kufanya mafunzo ya timu za udhibiti ubora wa shule wa ndani kwa walimu wakuu 16,396 na hadi sasa imeshafanya mafunzo hayo kwa awamu ya kwanza kwa walimu 8,096 kupitia Wakala wa Uongozi wa Elimu Bagamoyo, yani ADEM. Pia mafunzo haya yatatolewa kwa maafisa ya elimu mkoa, wilaya na kwa maafisa ya elimu taaluma wa mkoa na wilaya. Sambamba na hilo, serikali pia imedhamiria kutoa mafunzo kama haya kwa wakuu wa shule za sekondari nchini. Lengo ni kujenga uelewa wa pamoja kwa usimamizi na utendaji katika udhibiti ubora wa shule au vyuoni. Ndugu wana mafunzo, jitihada nyingi zimefanywa na serikali ya awamu ya tano na zinaendelea kufanywa sasa na awamu ya hii ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kudhamiria kuongeza wigo wa kupata elimu bora kwa wanafunzi. Hivyo mafunzo haya ni sehemu ya utekelezaji wa malengo ya serikali ya kuboresha elimu nchini. Mdhibiti ubora wa mkoa huoni kwamba yuko pale, asimame tumuone. Huyu alikuwa ni sehemu ya management yangu, nilimvuta. Haya, hapa njoo, changamoto hii tunafanyaje? Haya, twende wote, tunakwenda pamoja. Changamoto hii sawa sawa, inasema hivi, sasa tunafanyaje kuwezesha hii iondoke? Kwa sababu unajua sheria ni maximum, sawa, limit kama usivuke hapa, lakini vitu lazima viende. Tumekwenda bila compromise kitu chochote. I tell you. Kwa hiyo kwa wangapi? Tumetoka 16 mpaka tukawa 8. Watu wanatuuliza kwa nini mfanyaje? Akasema ni mahusiano, lakini ufuatiliaji wa pamoja, baadaye ya kumwacha mdhibiti bora aende kivyake, ripoti huzisomi. Sisi hapa ripoti tunazisoma na tunafuatilia. Mimi siku moja nikajiuliza, mbona ripoti za internal auditor zenyewe zinaingizwa kwenye mabaraza ya halmashauri? Kwa nini ripoti za mdhibiti ubora zenyewe zisizo zinaingizwa? Si ukaguzi huo huo? Sio mnaelewa hapa. Na hii ni rai yangu kwa sababu watu wa elimu hapa. Hii lazima iwe philosophy yetu. Ripoti on quarterly basis inakuwa summarize vizuri zile findings zote muhimu ziingizwe kwenye mabaraza kule, kwenye vikao kule, zijadiliwe, kwa sababu nyie wathibiti ubora kwa kweli katika watu ambao mnachangua bila aibu ni nyie. Na ninasema haya kwa sababu nishakuwa mkurugenzi wa halmashauri pia, na sehemu zote zilizopita nilikuwa nafanya vizuri kwa kuwakaribisha kuzisoma zile ripoti na kuhakikisha zinafanyiwa kazi. Kusoma ni kitu kingine, kufanya kazi ni kitu kingine. Lakini kama zile ripoti zitasoma, tukaona zile changamoto, halafu tukazifanyia kazi kikamilifu, I tell you, hakuna atakayefeli. Hali ilivyo sasa, ripoti zile hasa katika ngazi ya wakurugenzi huwa hawazisomi. Naisema hii kwa sababu sasa na wakuu wa vyuo nao watakuwa na huu utaratibu, na yeye inatoa hamasa.
Pamoja na nyie wenyewe kujidhibiti ndani, lakini hata wakija wengine wa nje kuja kuangalia taarifa itakayoitoa sio taarifa ya kukashifu kwamba hufanyi vizuri, isipokuwa ni taarifa ya kiashiria kwamba huku unakokwenda sivyo, rudi huku ndio kuzuri katika uendeshaji kuelekea kwenye utoaji wa elimu iliyo bora. Haya nitaka nitoe ushuhuda na niwaombe mtakapokuwa mnajadili, lakini kwa sababu kuna viongozi wa wizara wako hapa, hii bwana, taarifa za nani hapa, tafute modality, kwa sababu wakati mwingine zinakuwa bado, wakati mwingine inawezekana mtu asiweze kuwa na interest ya kuisoma, lakini tukitafuta summary, kuna namna ya kusummarize on quarterly basis, zikaingia kwa wale wanaohitajika, hasa kwenye ngazi za halmashauri zile ambazo ni kwa shule za sekondari na msingi, zikawa zinaingia kule, zikawa recorded, watu wakifuatilia. Sababu sasa hivi inaonekana kama zipo zipo tu, zipo zipo tu. Hapana, ziwe tasking kwa kufanya hivyo. Sasa naomba nirudi tena kwenye maelekezo ya katibu mkuu. Sambamba na hilo, serikali imeendelea kufanya yafuatayo. Moja, imeendelea kutoa elimu bila ada kwa lengo la kuongeza fursa ya watoto wengi kupata elimu msingi. Lakini pili, serikali imeendelea kuboresha mitaala ya elimu kwa lengo la kujenga umahiri unaotakiwa katika kila ngazi ya elimu. Lakini tatu, serikali imeendelea kuboresha au na uboreshaji wa miundombinu ya taasisi za elimu nchini ikiwemo ujenzi wa ofisi 100 za udhibiti ubora wa shule kwa mwaka 2019-2020 na ofisi 55 kwa mwaka 2020-2021. Lakini pia vyuo vya ualimu, shule za awali na msingi na sekondari ni ikiwa ni pamoja na kujenga na kukarabati madarasa, mabweni, maktaba, kumbi za mihadhara, ofisi. Kwanza niendelee kuthibitisha kwamba tulivyo karibu. Ndugu zangu, udhibiti ubora ulipata shida kuja kupata kiwanja cha kujenga ofisi. Hivi kwani ulifika kweli? Kwani ulifika kweli? Mkoa ulihangaika mpaka kupata. No, hapa tafuta huku, nenda huku mpaka tukapata. Sababu haya mambo serikali ni hii hii. Ni namna tu mgawanyo wa majukumu kwamba huyu awe na jukumu gani, huyu majukumu, lakini at the end wote mnaungana mnaunda serikali. Lakini juzi hapa tumetengeneza maboma karibu 500 ndani ya mkoa. Na ndio kuambia shule karibu 30 na ngapi? 36 za msingi tumesajili mpya na sio sekondari. Na bado tutakwenda mpaka 10 na kitu ndio sekondari. Unaona, kwa sababu watu kupitia taarifa zenu na kupitia ushirikishwaji wa jamii katika mapungufu ambayo yanabainishwa na wathibiti ubora, yanaposhughulikiwa wanaona umuhimu, kwa sababu kunakuwa na kuongezeka kwa kiwango cha ufaulu. Kwa hiyo kila mtu aliye kwenye shule yake anaona na mimi ngoja nishiriki. Kwa hiyo sisi hapa maboma wanajenga wananchi wenyewe, serikali inakuja kumalizia tu. Lakini kingine ambacho serikali imefanya ni kujenga vyuo vya ufundi stadi, yani VETA, ili kuendana na kasi na maono ya serikali ya awamu ya 5 na sasa awamu ya 6 ya kujenga uchumi wa viwanda. Lakini kingine kilichofanywa na serikali ni kujenga maabara za sayansi katika vyuo vya ualimu na shule za sekondari pamoja na kununua vifaa na kemikali ili kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji wa masomo ya sayansi. Lakini kingine kilichofanywa na serikali cha mwisho sio kwa umuhimu ni kuongeza bajeti ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu ili kuongeza idadi ya wanufaika. Kwa mantiki hiyo, serikali itaendelea kufanya jitihada za kuboresha mazingira ya utoaji elimu kadri rasilimali zinazopatikana ili kuzalisha vijana wenye uwezo unaohitajika kitaifa, kikanda na kimataifa. Ndugu wana mafunzo, Ni matarajio ya serikali kuwa mtakaporudi katika vituo vyenu vya kazi mtafanya kazi kwa umahiri mkubwa kwa kuzingatia mambo yafuatayo. Moja, kutekeleza kwa ufanisi shughuli za udhibiti ubora wa chuo wa ndani kwa kutumia nyanja za viwango vya ubora. Nyie katika elimu mnasimamia kwamba uzi at least lazima meet this, beyond this hapana. Usipofanya hivyo, kuna watu unawaondoa wewe mwenyewe, aidha wasipende shule kwa sababu ubora kwa kuzingatiwa katika provision ya vitu fulani fulani. Kwa hiyo you are so important. Nasema kumbe labda ni kumbe na viwango vingine havikuzingatiwa, ndio unakuta wanafunzi wanakimbia. Ile dawati lenyewe, ile mwalimu akiingia mle, lugha yake anayotumia. Na washukuru wathibiti ubora wao, mnakwenda mnakaa kule nyuma mnamsikiza mwalimu jinsi anavyo, uandaaji wa vipindi vyenyewe, maandalio yakoje. Sasa hivi vitu vyote vinaleta ubora in totality, lazima vidhibitiwe. Na nyinyi ndio mnafanya hivi. Jana nilikuwa nafungua semina mafunzo ya TBS, na hizi siku mbili naona nimeingia kwenye ubora ubora. Na leo jana nilikuwa naambia katibu mkuu, sasa nimeambiwa mtu unakwenda kwenye nani? TBS yes. Sasa na wao walikuwa wanachukua watu, sasa unaona kumbe TBS iko kikanda. Lakini mwanzo ilikuwa Dar es Salaam. Sasa hivi wana kanda. Sasa bado hazitoshi, nchi hii ni kubwa sana, kwa sababu nchi hii unajumlisha Kenya, jumlisha Uganda, jumlisha Rwanda, jumlisha Burundi na nusu ya Malawi, unapata ukubwa wa eneo la Tanzania. Kumbe unajua ndio ubora wenyewe, yaani kila kitu lazima unakiwa unakiongelea kwa ubora ubora hivi. Si viwango. Sasa anagundua mbona kwenye halmashauri hakuna watu ambao wanaweza kutoa information angalau ya TBS ikoje, inafanya nini? Kwa hiyo wamewaita sasa sekta mbalimbali kuwafundisha angalau ile elementary knowledge ili wao waweze kuwafikishia wahitaji mbalimbali. Sasa bahati nzuri kwa upande wa elimu, nyinyi mshaliona siku nyingi, mshaweka kwenye kanda, kaenda mpaka kwenye halmashauri. Na hii wako felt hao, acha. Hey, akipita mahali udhibiti ubora mwalimu anamwangalia, sio anakuja kwangu. Lakini niwaombe tu walimu, hata kwenye shule zamani tulikuwa tunaogopa sana wakaguzi wa ndani. Naambia huna haja ya kumwogopa mkaguzi wa ndani kwa sababu huyu ndo anakuambia kabla hujaharibu, anakuambia rudi huku huku, unataka kwenda ndiko siko. Sasa wewe ni mbaya, anakurudisha kwenye mstari. Kwa hiyo anakurudisha kwenye mstari, lakini anakusaidia pia namna ya kwenda mbele zaidi. Sasa hakuna mtu mwingine atakao kuambia, otherwise watakuja kuambia watu wa tayari sasa hapo mshaingia kwenye kashfa. Sasa hiyo sio nzuri. Hawa ndio wenzetu. Lakini kingine ambayo tunategemea mtakuwa mmezingatia ni kufanya tathmini ya ubora wa ufundishaji kwa ujifunzaji na upimaji mzuri, na kuhakikisha kuwa walimu tarajaji na walimu walio karibu na vyuo vya walimu wanapewa msaada au misaada ya kitaaluma na kitaalamu ili kuboresha ufundishaji wao. Lakini pia tunaotarajia mtakao kuyazingatia kufanya tathmini ya ubora wa mtaala, kujua mahitaji ya walimu na wanafunzi kwa kuhakikisha kuwa mtaala wa kitaifa unachambuliwa na kuakisi mahitaji ya mahalia na muktadha, na kuhakikisha kumbukumbu zote muhimu zinaandaliwa ipasavyo. Lakini pia tunayotarajia mtakao kuyazingatia ni kufanya tathmini ya ubora wa uongozi na usimamizi wa vyuo vya ualimu kwa lengo la kusimamia misingi ya uongozi na utawala bora katika chuo ili kuboresha utoaji wa elimu nchini. Hayo mawili hayo kwanza niamini toe ndani yako.
Hiyo ni fundisho kwangu, lakini pia ni kufanya tafakari. Why this is happening so frequently? Mbona hili limejitokeza hapa na wakati nilipokuja ilikuwa hivi? Let us tuwasaidie pia kwa innovative. Inawezekana mtaala labda kuna kitu ambacho labda unapokuwa Morogoro unakuta kuna kitu kinajitokeza mara kwa mara, lakini kuuliza wenzako mikoa mingine sivyo. There must be a lesson to be learned there, ambayo lazima lihusishe utafiti fulani kwa kina, hata kwa kuanzia kwanza kwamba jamani, maana ripoti zangu kila siku nikitoa kuna hiki tunasema lakini kinajirudia. Tunatushirikisha viongozi wanaohusika pale, mnaangalia, mnaanza na nyie wa elimu kwanza, mnaichambua, mnaona sasa kama itahitaji utawala wa nini sasa pale ile ya elimu, mnatushirikisha, kwa sababu sidhani kama vitu vyote hivi ni makusudi ya watu kutoka kutengeneza. Hapana, wakati mwingine let us be innovative. Kwa hiyo niwaombe wathibiti ubora, pia dhana ya ubunifu lazima iwe kichwani mwenu. Na nyie kwa sababu mnafanya udhibiti, nyie ndio chanzo cha kuboresha elimu hii, kwa sababu makosa mengi yanayojirudia rudia, hata mtaala wenyewe unaweza ukasema lakini labda sio hivi. Mbona wanafunzi hao walifundishwa, mwalimu tumekuta kweli ufundishaji wake uko vizuri, lakini wanafunzi kuangalia hakuna wanachotoka nacho. There is something to be learned there. Sio kwamba tumwadhibu mwalimu, lazima kuna kitu. Sasa niwaombe ubunifu, lakini niseme nimeona ubunifu ndani ya mkoa wangu hapa, naomba niwe shuhuda pia. Miezi hii miwili hii iliyopita hapa tumeingia sana kwenye vyombo vya habari, na kilichotupeleka kule ni mdhibiti ubora mmoja alifanya ubunifu. Alikwenda kwa shule moja inaitwa Migwa huko milimani huko, masaa 5 kutoka hapa. Alipofika kule, walimu wakamwambia, kuna mwanafunzi wa darasa la awali hapa anatusumbua sana, yeye hataki kukaa kwenye naonekana, anataka sema hii sio darasa langu, hii sio level yangu, mtoto mdogo cha miaka 6 hivi, sasa sio kiwango changu hiki. Yule mdhibiti ubora akashtuka, sio kiwango chake. Yeye kwanza ile kujitambua kama sio kiwango changu, na yenyewe tayari hapo lazima uweze kujiuliza, yaani mtoto mdogo ameenda shuleni darasa la awali, yeye anasema hii sio kiwango changu. Bwana mwambie, lakini pia ukimpa mahesabu hapa ya kutoa kujumlisha mamilioni makumi mamoja, anajumlisha na kupa jawabu sawa sawa. Yule mdhibiti ubora anasema ubunifu, akasema mletee. Alikuwa na simu yake smartphone nini, akachukua akamwambia mwenzake aliyekuwa naye, akamwambia wewe interview sasa. Mwingine akawa ana interview, mwingine anarekodi. Baada ya hapo yeye ikawa imemshangaza huyu kijana, lazima ana kitu cha utofauti. Kairudi kwenye barabara, kaiona. Kesho yake tuko huko, mimi nilipanda suti kama nilivyokuja hivi, ni nani tu ni karibu hapa. Tumekwenda hii barabara ya lami tukamaliza, kama hizi ya Bigwa tu hapa. Kaingia barabara ya Mona kamaliza. Kaingia barabara ya udongo iliyochongwa tukaimaliza. Kaingia barabara ya udongo iliyochongwa kwa mkono tukaimaliza. Kaingia kwenye barabara ambayo inafyeka mawe ambayo haijawahi kuchongwa kabisa tukaimaliza. Kaingia kwenye madimbwi ya maji tukamaliza. Kaingia kwenye miteremko ya milima tukamaliza. Sasa kutoka sehemu sasa hapa gari haiendi tena. Kwanza huko njiani mimi nilifika hatua sasa ile koti ikabidi nitoe na tai yote nikatoa. Kwa sababu yaani kule sasa huwezi tena kuwa na tai wala koti. Yote ikatoa. Kamfuata yule kijana. Baada ya kutembea kama kilomita kadhaa sasa, masaa 5. Ni karibu tu lakini masaa 5. Pata yule kijana. Kuta yule kijana. Kadogo dogo hivi. Hello. I tell you. Mimi nilisema engineer. I like Mwache huyu, lazima tumuendeleze. Lakini sisi tunadandia aliyefanya kazi kubwa ni mdhibiti ubora. Tunasema huko mnapokwenda kukagua huko, nyinyi yani mna fursa nzuri ya kuibua vipaji na kuibua mazingira ambayo sisi hatuyafahamu kama viongozi wenu. Na siku tukiamua kutoa tuzo mbalimbali, msimsahau mdhibiti ubora aliyeibua vijana. Sasa tuna acknowledge efforts za watu, kwa sababu ile kijana sasa hivi nadhani mmemwona yuko kwenye mazingira mengine tofauti kabisa. Walijitokeza taasisi karibu 7 hivi. Sisi tukawa tunaratibu tu, mwisho tukamwambia mzazi, is your choice. Sasa sisi tutokeza ni hizi hapa. Sasa hivi yuko Fountain Gate Academy, yuko vizuri na wamegundua kwamba ana vipaji zaidi ya hicho. Sasa is you. Sasa Fountain Gate. Is you. Tunasema pia tusipo unaona vipaji hivi na nyie pia ni sehemu ya kupata hivyo vipaji, lakini nyie mnaweza kuwa chanzo kupata vipaji mbalimbali, sababu mnafika kule kwenye grassroots. This is very important. Niwaombe kuweni wabunifu kulingana na mazingira mnayofanyia kazi. Kuna Watanzania, nimesema Fountain Gate Dodoma, mkitaka kuanzia muoneni pale. Mimi siku nitakapokuwa nazoea kumtembelea, lakini Charles yule sasa hivi sio Charles wa kawaida. Na wamempeleka moja kwa moja darasa la kwanza, na wamesema watu waangalie kwanza hapa, lakini ataendelea. Lakini wathibiti ubora ndani ya mkoa wangu ndio wameibua hicho kipaji. Nimesema hayo mawili ni yadadavue kidogo hapa kuonyesha, lakini pia mtalazimika kufanya au kuandaa ya kuzingatiwa, kuandaa na kusimamia utekelezaji wa mpango wa jumla wa maendeleo ya chuo na mipango kazi ya muda mfupi. Lakini pia ambayo tunategemea mkayazingatie ni kufanya tathmini ya ushiriki wa jamii na kupanga mikakati ya kuhakikisha kuwa jamii inahamasika na kushiriki katika maendeleo ya chuo. Lakini pia tunachotegemea mtakacho kuzingatia ni kufanya ufuatiliaji na tathmini ya udhibiti ubora wa chuo wa ndani. Ndugu wana mafunzo, nitumie nafasi hii kwa namna ya kipekee kuishukuru serikali ya Canada ambayo imefadhili mafunzo haya ya nchini haya chini ya mradi wa uendelezaji elimu ya ualimu TEST. So maybe TEST. Lakini ufadhili huu unashadidia ushirikiano mkubwa uliopo kati ya serikali yetu na nchi ya Canada. Mna wajibu wa kuhakikisha kuwa mafunzo haya yanakuwa tija kwa nchi yetu kwa kwenda kutekeleza kwa vitendo haya mnatakayojifunza. Ndugu wanafunzi, nihitimishe hotuba yangu kwa kuwatakia mafunzo mema. Nitoe rai kuwa mkayazingatie na kutumia maarifa na ujuzi mtakaoupata katika mafunzo haya kuboresha utoaji wa elimu shuleni na vyuoni. Baada ya kusema hayo, ninatamka kuwa mafunzo haya yanayohusu udhibiti ubora wa chuo wa ndani kwa wathibiti ubora wa shule na wakufunzi wa vyuo vya ualimu yamefunguliwa rasmi. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Asante sana, ninaomba tusimame kidogo kwa sababu tumekaa muda mrefu. Amejitambulisha na tunamfahamu kwamba ni injinia, mtu wa mahesabu, na kiwango ameanza kuonyesha pale kwamba ile podium ilikosewa kwenye calculation wakati inadesigniwa. Naomba tumpelekee 5 factorial kuonyesha kwamba na sisi kidogo tumesoma hisabati. 1, 2, 3. Asante sana, na hakuna aliye
Mheshimiwa mgeni rasmi, meza kuu, wawezeshaji, wathibiti ubora wa kanda na mkuu wa vyuo pamoja na wana mafunzo kwa ujumla. Habari za asubuhi. Ya, nami ninayo furaha kubwa kuwepo kwenye hafla hii ya ufunguzi wa mafunzo haya muhimu sana kwenye tasnia ya elimu hapa nchini Tanzania. Nikushukuru Mheshimiwa mgeni rasmi, najua kuna wakushukuru, lakini binafsi nikushukuru sana kwa namna ambavyo kwanza umeweza kukubali kuja kufungua mafunzo haya. Inawezekana ilikuwa kwa udharura au namna gani, lakini tunashukuru sana kwa kufika kwako, asante sana. Lakini nitoe rai kwamba mafunzo haya ni ya muhimu sana, na niwasihi sana wana mafunzo wote tuyazingatie mafunzo haya ili tuweze kuondoa hizi gaps ambazo zimekuwepo. Kumekuwa na shida kidogo labda kwenye kiunzi kinaonekana kina mwelekeo labda wa sekondari zaidi, lakini kupitia mafunzo haya sasa tunataka tutoe hiyo gap, tuongee lugha moja sasa, kwamba wakufunzi na wathibiti ubora ni kitu kimoja, tuongee kitu kimoja. Lakini kama alivyosema mgeni rasmi, kujitathmini ni kitu kizuri sana. Wewe mwenyewe, yaani udhibiti ubora umeboreshwa sana, unajitathmini wewe mwenyewe kwanza. Hata ukivaa vizuri wewe mwenyewe huwa unaanza, unajua bwana, tunajiangalia kwenye kioo, kuna mtu pale, sio wewe mwenyewe unaanza kujiangalia mwenyewe, asema kwa kweli nimetokelezea, unajitathmini wewe mwenyewe, alafu wengine watakuja kuambia baadaye, sio umetoka. Kwa hiyo ni nafasi nzuri sana ya kuweza kuyatumia haya mafunzo na kuyatumia ili yawe na tija. Kumekuwa na maswali kidogo wakati fulani. Unajua uwekezaji, nasema mara kwa mara, uwekezaji kwenye vichwa ni kazi kubwa sana, kwa sababu matokeo yake hayaonekani leo. Tunaendesha mafunzo kwa gharama kubwa sana. Mtu mwingine anaweza akaibuka tu akasema labda gharama za kuendesha mafunzo haya let's say labda milioni 200 au 300. Sisi tungejenga madarasa mangapi pale yangejengwa? Kitu ambacho ni tangible, ambacho kinaonekana mara moja. Sasa ninaomba tuprove kabisa kwamba mafunzo haya yanakuwa na maana kubwa sana, kwa sababu tunawekeza leo, yawezekana matokeo yake tusiyaone leo, tutayaona baada ya miaka 5 mbele. Kwa hiyo tujitahidi sana tunapokuwa tumepata fursa za kutumia mafunzo haya, tuyatumie vizuri ili yawe na tija, na wale wanaofikiri kwamba hatuwekezi vizuri kwenye akili waje siku moja wagundue kwamba tunawekeza vizuri zaidi kwenye akili. Niwatakie kila la heri katika mafunzo haya, kama nilivyosema, niwatakie kila la heri sana wawezeshaji wetu wote. Najua wanaongozwa na profesa mmoja wa Kingoni aliyesoma pekee, Mngoni pekee aliyesoma, Profesa Soto Komba na wenzake. Niwatakie kila la heri sana, asanteni sana.
Kama ninaomba
Sidhani kama kuna mtu anifahamu kweli. Kwa jina naitwa Mchungaji Mtarajiwa Huruma Elias Mageni.
Mike. Huruma Elias Mageni, mkurugenzi msaidizi idara ya kitengo cha udhibiti bora, chini ya ofisi ya kamishna. Asante.
Mimi kwa jina naitwa Nolastus Bernard Njelekela, ni mkufunzi kutoka Chuo cha Ualimu Tandala kilichopo wilaya ya Makete mkoani Njombe. Ndugu mgeni rasmi, karibu sana mkoa wa Njombe. Ndugu mgeni rasmi, niungane kwa niaba ya washiriki wenzangu, niungane na viongozi wenzangu, viongozi wangu waliotangulia kukushukuru wewe binafsi kwa kuweza kuja kufungulia mafunzo haya pamoja na shughuli nyingi ulizokuwa nazo, ukaona utenge muda kidogo uje ufungue mafunzo haya. Tunakushukuru sana, si tu kufungua mafunzo haya, lakini tukushukuru kwa maneno yako yenye hekima na busara. Tutazingatia katika mafunzo haya na hata baada ya mafunzo haya tutaendelea kuyazingatia. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya wenzangu ni kuahidi tu kwamba katika mafunzo haya tutajitahidi kuwa wasikivu. Kwa kushirikiana na wawezeshaji wetu tutaweza kushiriki kikamilifu mpaka mwisho wa mafunzo haya, na mara turudipo kwenye vituo vyetu vya kazi tutaenda kuyatekeleza kwa vitendo, na katika kutekeleza huko tutazingatia ushauri uliotupatia wa kutekeleza kwa kuzingatia viwango vya ubora. Lengo kuu ni kuweza kuzalisha walimu Watakaoweza kuendana na ushindani wa taifa na kimataifa, na kwa kuzingatia kauli mbiu yetu ya Tanzania ya viwanda na uchumi wa kati. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa safari ni safari, hata ingekuwa ya kilomita 1, kwa niaba ya wenzangu nikutakie safari njema ya kurudi ofisini kuendelea na majukumu mengine, na Mwenyezi Mungu akubariki sana.